Wanenaji wetu wamekwisha kufika. Karibu mtumishi wa Mungu Paul Msami, mpigie Bwana makofi ya shangwe. Haleluya.
Napenda kuimba fadhili zako zinazodumu milele yote. Elishadai, muweza yote, wewe ni mwema.
Wewe ni mwema, hufananishwi.
Sema tena kwa maneno yako, napenda
Napenda kuimba fadhili zako zinazodumu milele yote.
zinazodumu milele.
El Shaddai, muweza yote, wewe ni mwema, hufananishwi.
Haleluya.
Amen.
Mpendwa Askofu Rose Mgeta, watumishi wa Mungu wote mlioko hapa, itifaki imezingatiwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Shilo,
Neema imefunuliwa.
ninakushukuru sana kunifanya niwe sehemu ya jambo hili kubwa.
Amen.
Mimi ninaiona Shilo kama ukurasa mpya unaofunguliwa wa maisha yetu.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Na mimi binafsi nimekwisha anza kuhudumiwa toka nimeketi pale.
Amen.
Nikuombe uweko hapa siku hizo zote ukiwa na matarajio na matumaini kwamba Mungu yuko kushughulika na wewe.
Amen, amen.
Majina yangu naitwa Paul Msami, nimetokea Arusha. Watu wa Arusha wanawasalimia sana.
Amen.
Ninamwamini Mungu kwamba atatuhudumia, atatusaidia.
Amen. Amen.
Naomba endelea kumfurahia Mungu na kumpenda kwa moyo wa dhati, kwa sababu huo ni ufunguo wa yeye kuhusika na wewe.
Amen.
Asante sana Bishop.
Haleluya. Mpe Yesu makofi ya shangwe zaidi. Haleluya. Mungu akubariki sana. Asante. Mtumishi wa Mungu Paul Msami yuko hivyo kama unavyomuona, mnyenyekevu, hana maneno mengi. Nilipomuona tu nikasema huyu bila shaka ni ndugu yangu. Mpigie Yesu makofi ya shangwe. Yaani mimi nilipomuona tu nitakwambia nimuona wapi. Wana haraka ya kujua. Watu wa Mikocheni. Niwaambie mmemwona wapi? Sema ehe. Au je siku 8 zote hapa. Nitakwambia nimemuona wapi. Ni mtu mnyenyekevu, anampenda Mungu, amepondeka, hana makeke makeke. Kama ulivyomuona tu hapa mwenyewe. Wale wa rohoni tayari wameshaanza kuona, umesikia tu. Napenda kuimba fadhili zako zinazodumu milele yote. Mimi na sauti ya 20 sio kama yeye, lakini simeona ya kwangu inakuja kuja Shilo hii, bila shaka neema ya uimbaji imefunuliwa. Mpe Bwana makofi ya shangwe. Haleluya.